Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama ambavyo nimesema awali, mchezo ulikuwa mzuri, tulikuwa tuna game plan ambayo tumekuja nayo na tukawa tumewapa vijana waitumie. Lakini bahati mbaya kulingana na hali halisi, na wakati mwingine sitaki kuzungumzia sana kuhusiana na maamuzi, lakini kuna nyakati tulikuwa frustrated kiasi kwamba na vijana kutoka mchezoni. Haikuwa vizuri sana, lakini kwa kiasi chao walijitahidi. Pengine mechi za mwanzo, tunacheza mechi za mwanzo kabisa ya ligi. Kwa hiyo naamini kadri tutakavyokwenda tutafanyia kazi kwenye viwanja vya mazoezi. Hali ya kimchezo ni kwamba nilikuwa na game plan yangu mimi, pengine haikufanya kazi, lakini kwa hali halisi ulikuwa mchezo mzuri. Tulikuwa tuna game plan na tuna mkakati wetu ambao mnapokutana timu mbili basi, na kutokana na hali halisi ya kimchezo, niseme tu kwamba game plan yangu na mkakati niliokuja nao haukuwa umefanikiwa.
Ya cha msingi tulikuwa tumepanga plani ya possession kubwa iwe kwetu na tuwanyime wao wasiweze kuenjoy game, pressing iwe kubwa, na tulijua watacheza low pressure, tuweze kutumia flank, tuweze kupenetrate na kuweza kurun kwenye cross na tuweze kuscore, na tunashukuru tumepata goals tatu zote tumepitia kwenye cross. Kwa hiyo kikubwa zaidi bado speed ile ya mchezo na maamuzi ya haraka. Pale tutakaporekebisha hii, nadhani tuna kikosi kinaweza ikawa bora zaidi, lakini bado hatujafikia kile standard ambayo tunaitaka kikamilika, kwa sababu bado tulikuwa pia vile vile kuna kipindi tunawanyima opponent kuweza ku possess, tuna cover vizuri na kwa pale pale tunatakiwa tuanze fast break mashambulizi na tumesababisha tupata goli pia la tatu. Lakini kikubwa sasa ule mwendelezo wa counter pressing pale tunapopokonya mpira pale pale tufanye maamuzi haraka na pale pale tuweze kuanza mashambulizi, na wakati mwingine sasa ukishafanya hivyo unarudisha backing pass ambapo unamfanya timu opponent arudi kujikava. Ni vitu vidogodogo vya kiufundi tunaweza tukavirekebisha ili angalau kwenye mechi ya nyumbani Nyamagana tuitumie ipasavyo na tuweze kupata ushindi, ikiwezekana hata goals nyingi ikiwezekana. Mwanzo si mbaya, ni mzuri kwa sababu kitu kikubwa ni kupata matokeo na tunashukuru tumeweza kupata matokeo, na tukirekebisha mambo mengine kiufundi kwenye zone attacking, midfield na huko defending, nadhani tunaweza tukawa na kikosi kilichokuwa bora. Cha msingi ni kuomba mashabiki na wadau wa soka waweze kusapoti timu yao ya Pamba Jiji ili iweze kufikia yale mafanikio. Kwa sisi wenyewe peke yetu hatuwezi, tunataka support ya watu wengi ili tufikie mafanikio tunayoyataka.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza ligi vizuri. Kikubwa timu ya Pamba imesaini vizuri na wachezaji wazuri na wachezaji experience. Kwa hiyo mashabiki wategemee mazuri tu katika msimu huu. Ushindani ni mgumu kwa sababu kila timu ina malengo yake. Kiukweli kwa sisi malengo yetu ni kupanda ligi kuu. Kwa hiyo ligi ina ushindani wa hali yake. Kwa hiyo kila mechi kwa upande wetu sisi ni finali na tutahakikisha kila mechi tunapata matokeo.
Kama ambavyo mmeona, nafikiri mmeshuhudia namna ambavyo klabu yetu imejiandaa vyema kabisa ikiwa na wachezaji mahiri kabisa ambao wameweza kucheza vizuri sana na kuhakikisha tunapata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Cosmopolitan. Kitu ambacho sisi tunawaahidi mashabiki wa soka katika jiji la Mwanza ni kwamba moto huu utaendelea. Umeanza leo na utaendelea hadi mwisho wa ligi. Kitu kikubwa ambacho napenda niwaambie pia mashabiki wa soka wa jiji la Mwanza, mashabiki wa timu ya Pamba Jiji FC ni kwamba katika misimu yote sisi tulikuwa tunapambana kwa namna ambayo tulikuwa hatuna usaidizi wa namna yoyote. Lakini sasa timu hii inamilikiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza chini ya mkurugenzi wake Aaron Kagurumjuli. Timu iko vizuri sana, hakuna tatizo lolote, hakuna shida yoyote kwa wachezaji. Hivi tunavyoongea, wachezaji wa klabu ya Pamba wamelipwa signing fee zao zote na wamelipwa pamoja na mishahara yao ya mwezi wa 8. Kwa hiyo hatuna tatizo lolote, hamtokuja kusikia swala la wachezaji kugoma kwa sababu ya signing fee, kwa sababu naamini ndio timu pekee mpaka sasa imelipa wachezaji signing fee zote. Hakuna mchezaji anayedai hata shilingi moja. Kwa hiyo tunawaalika washabiki wa soka wa mkoa wa Mwanza waweze kufika katika viwanja vya Nyamagana wakati timu yetu ya Pamba inacheza katika mechi za nyumbani, lakini pia tutakuwa na utaratibu wa kusafiri katika mikoa ambayo timu yetu inakwenda kucheza. Tutawajulisha namna ambavyo tutakwenda, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba timu yetu inapata sapoti ya mashabiki wake popote inakokwenda. Kwa msimu huu sisi tunasema hatujaribu, muda umefika na sisi tunaondoka kwenda ligi kuu ya NBC.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.